Basi wakati ameshikwa na vichomi, hali yake ikabadilika ikawa mbaya sana sana sana. Yule mzazi yule mtoto ikabidi aje kwa mwalimu wangu. Amekuja pale kwa mwalimu wangu, amekuja akawa analia shida kwamba mwanae anaumwa sana. Sasa ajabu, mwalimu wangu akashtuka sana, akasema mbona amepita mida hii na amepita sasa hivi hapa ni mzima, imekuwaje sasa hivi tu hapa kazidiwa haraka haraka vipi? Yule mzazi mwenye mtoto akasema, bwana mimi sijui. Sasa mwalimu wangu akawa ametoa wazo akasema huyo mtoto basi apelekwe hospitali. Lakini yule mzazi wa yule mtoto akasema hapa nilipo mimi sina kitu, sina hata pesa ambayo pengine naweza nikampeleka huyo mtoto wangu hospitali. Basi mwalimu wangu mimi akasema maswala sasa yote ya hospitali mimi nitayasimamia, gharama zote za hospitali mimi nitalipa. Sasa aliposema kwamba mimi nitalipa gharama zote hospitali, yule mama akakubali. Sasa wakati amekubali, mwalimu wangu akatoka pale akaenda kumbeba yule mwanafunzi mgongoni mpaka kumfikisha hospitali. Ile anafika hospitali, yule mtoto akawa amekata roho. Basi akaanza kurudishwa. Wakati anarudishwa nyumbani, yule mwalimu wangu ndo alikuwa akilia sana sana sana. Unaweza ukasema kwamba yule aliyefariki ni mwanaye, kumbe mpango mzima yeye anaufahamu. Basi walipokuja kumfikisha nyumbani, yule mwalimu wangu alilia sana mpaka alizimia. Sasa wakati amezimia tena wakaanza kumpepelea, wamepepelea mpaka akaamka. Wakati ameamka akaja nyumbani. Alipofika nyumbani akaniambia kwamba mwanangu, ile kazi ambayo uliifanya muda ule ndo kazi hiyo sasa imetimilika. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo sasa inabidi utoke hapa uende ukamfate kabla hajaamka. Wengi wao walikuwa wanajua kwamba yule mtu amekufa, lakini hajafa, ni mzima. Kwa hiyo nikawa nimepewa mzukule mmoja, nikawa nimepewa na dawa, nikaogeshwa dawa, nikatoka pale na yule mzukule mpaka kufika sehemu ya marehemu alipolala. Nilipofika pale, yule mzukule akalala pale. Yule marehemu ambaye tulikuwa tumepangilia tumchukue, nikamchukua, nikaa nimeondoka naye. Wengi wao wanayekufa, ndugu mpendwa, wanayekufa au kupoteza maisha, sio kwamba wengi sana wanayepoteza maisha kwa mpango wa Mungu, lakini wako watu ambaye wanayewachukua. Basi wakati nimemchukua, nimekwenda nyumbani, akaniambia kitu kimoja mwalimu wangu, akasema hilo zoezi umefanikiwa kumchukua na kumleta hapa. Kama amefika hapa, basi kuna swala moja ambalo tunatakiwa lifanyike. Hilo swala hilo, huyu mtu ni lazima arudishwe nyumbani kwanza akasalimie. Ndio ile unaweza ukasikia mtu leo amepoteza maisha, kesho unamsikia kwamba amekuja nyumbani anakusumbua, anapiga hodi, mara sijui kwenye chakula unaweza ukakuta kimeliwa. Manake wachawi tulikuwa muda huo tukiita kwamba mtu anakwenda kusalimia. Nikaa nimeambiwa kwamba inatakiwa aende akasalimie ndani ya wiki 2 au wiki moja. Basi na tukishafanya hivyo, amekwenda kusalimia, muda wake umeisha, basi ndo tutamtengeneza ili tumuunganishe na wenzake. Basi nikawa nimekubali hilo zoezi kulifanya. Tukawa tumemtoa yule mtu, akawa anakwenda nyumbani, anaenda anawasumbua, anaita wazazi wake. Baada ya muda ulivyoisha, basi tukamweka ndani. Tulivyomuingiza ndani, ndo tukawa tumekata ule ulimi, tukachanganya na dawa zingine, basi ufahamu wake ukawa umepotelea pale, manake akawa tena ni mzukule wa ndani. Kilichofuata nikauliza juu ya mtu ambaye aliyepata ajali, manake tuliona Niliona mtu ambaye alipata ajali yeye ya gari, aligongwa na gari, alisagika kabisa kabisa, lakini kule nilivyomwona nilimuona ni mtu mzima, hana hata alama hata moja. Sasa nikaa nimeuliza kwamba huyu mtu amegongwa na gari na amegongwa sehemu fulani na mimi namfahamu, lakini huku ni mzima, hana hata alama, imekuwaje? Wakaniambia hatuwezi kukwambia kwa mdomo, bali kazi hii utaifanya wewe mwenyewe kwa mkono wako. Je, uko tayari? Nikasema ndio, niko tayari. Basi nikawa nimechukuliwa, tukaenda mazingira ya barabarani. Tulivyokwenda barabarani, ninavyosema barabarani namaanisha ni lami, lami kuu ya kupita magari. Basi wakati tumefika pale, tulifika na mwalimu wangu mmoja ndio tulitangulia naye. Tumefika pale ni mazingira ya jirani na shule. Majaribio ya wachawi, majaribio yao makubwa yapo kwa watoto wa shule. Basi wakati tumesimama pale, akawa amekuja mwalimu wangu tena mwingine. Sasa alipofika yule mwalimu mwingine kaja pale, akasema kwamba huyu ni asili, huyu ni mgogo. Asili yake tunajua usafiri wake ni nini kutumia, manake inabidi atembee kwenye asili yake. Basi tukawa tumekubaliana, nikaa nimekabidhiwa mzukule mmoja, nikapewa na fisi ambaye ndio usafiri wa siku ambao nilikuwa nikiutumia. Nikakabidhiwa huyo mzukule, nikakabidhiwa na fisi huyo. Basi wakati wanafunzi wanapita kwenye ile barabara wanavuka, wakatazama huku na huku, huku na huku, hakuna gari. Ile wanavuka tule mwanafunzi wa mwisho, gari ilikotokea hawajaona. Yule mwanafunzi akawa amebebwa akiwa mzima, yule mzukule akawa ameangushwa pale chini. Sasa wakati tumeacha yule mzukule pale, yale mazingira ya pale, kulikuwa na walimu ambaye walikuwa na gari. Sasa wakati wanaona ile ajali imetokea, wakaona kwamba imetokea ajali na gari kabisa ndo limegonga. Kumbe ule usafiri nionao mimi ni fisi. Na yule fisi anavyolia, watu wakawa wanasikia sauti kama honi ya gari. Basi walichokifanya ikabidi waanze kunifukuzia, fukuza, wakanifukuzia sana. Kufika mbele kukawa kuna gari sasa ambayo iko mbele yangu, ndo gari halisi. Sasa ile gari halisi tukawa tumeisababishia ajali ya kubasti, ikawa imebasti tairi pale pale, mimi ndo nikapotea. Wakati nimepotea pale, ile gari inaenda kusimama, wale wananifukuzia nyuma wakaja, ndo wakaja kumkamata huyu ambaye hakufanya tukio. Kwa hiyo kila matukio yote yanayotokea barabarani, wengine wanasingiziwa, manake hawajafanya hilo tukio, wanayefanya haya matukio ni wachawi. Basi nikawa nimeshaondoka na huyo mtu, huyo mwanafunzi, nikaondoka naye mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani, wakasema sasa kwa zoezi hili uliolifanya tayari nafikiri hapo ulishagundua. Hapo nilikuwa bado naendelea kufundishwa. Basi nikasema sawa, hapa tayari nishajifunza, nimeelewa namna gani ya kufanya. Nikasema sawa, lakini sasa ili tuone kwamba wewe upo pamoja na sisi, ni lazima ufanye jambo moja. Tunamhitaji mzazi wako. Nikasema sawa. Je, uko tayari kufanya hili jaribio? Nikasema ndio, niko tayari. Basi upande wangu wa kushoto wote, upande wa kushoto mzima, nilikuwa na uwezo wa kutoa kila aina ya wadudu wabaya, wakiwemo nyoka, kila aina ya wadudu wabaya. Na ninapozungumzia wadudu wabaya, nafikiri kila mmoja anaelewa. Basi tukawa nimetoka huko hiyo sehemu kwenye nilikoitwa kwenda kuwekwa hicho kikao kwa ajili ya kumtoa mama. Basi kilichofanyika, nimefika usiku pale nyumbani kwa mama, muda wa kwenda kupumzika, watu wamepumzika, mama akawa amepumzika. Kwenye mkono wangu nikaa nimeruhusu nyoka ambaye alienda kumgonga mama yangu mimi. Usiku huo yule nyoka akaenda akamng'ata yule mama.
Sasa wakati amemng'ata mamangu, mama alivyoamka kuangalia akakuta ni joka kubwa liko kwenye uvungu wa kitanda, ni kubwa kweli kweli. Na wakati huo yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaenda sana kanisani, lakini ile imani yake ilikuwa bado haijaota mizizi. Basi pale ikabidi ampigie mchungaji mmoja simu, akampigia akaja, akapigia watumishi wa Mungu wakaja kumuona. Akawa amempa taarifa kuna dada yake mmoja hivi naye akawa amekuja, wamekuja kumuona. Lile joka walivyoliona mle ndani lilikuwa ni kubwa sana. Sasa wakati wanatafuta maarifa ya kwanza kutaka kuanza kulipiga, ndo nikanyosha tena mkono, yule nyoka akarudi. Wamekuja wakatafuta nyumba nzima, yule nyoka hawajamuona. Sasa kilichotokea, wakaleta jiwe la nyoka, wakambandika lile jiwe la nyoka, alikung'ang'ania kwa sababu nyoka aliyemng'ata sio nyoka wa kawaida. Wakachukua ka shilingi 100 wakaweka kale ka shilingi 100 akijang'ang'ania kwa sababu yule nyoka sio wa kawaida, ni nyoka wa kutumwa. Muda huo usiku huo yule mtumishi wa Mungu akawa amesema kwamba sasa hao watoto inabidi waende wakalale kwangu sehemu yenye usalama zaidi. Kumbe walikuwa bado hawajajua kwamba mtu anayemhamisha ndiye anayefanya hayo matukio. Basi kwa kutuonea huruma sisi watoto wakawa wametubeba tukaenda huko kwenda kulala kule. Lakini mimi nilipofika kule sikutaka kulala, nikachukua usafiri wangu nikaenda mpaka kwa wakubwa wangu. Sasa wakati nimekwenda kule ndo nikaenda kuambia, jamani, lile zoezi mimi nimefanikiwa kulifanya. Je, mnaniambiaje? Mtu huyu tunaua au tunafanyaje? Basi nilivyozungumza hivyo wakasema ukweli mpaka hapo sasa tumeamini kwamba wewe una ujasiri na unatufaa kuwa pamoja nasi. Sasa cha msingi mtu huyo nenda tu ukamtibie apone. Basi siku ya pili wakati mama amelala, siku ya kuamkia Jumapili, ndo nikaenda pale, nikaenda nikampuliza kama jinsi walivyoniambia, nikapuliza ile dawa na ule mkono ukarudi vizuri. Sasa wakati mkono umerudi vizuri, siku ya Jumapili akawa mzima. Basi
Hapo kuna swali kidogo nitaka kujua. Wakati mtumishi wa Mungu alikuja akamwombea au alikuja kufanyaje? Maana inaonekana watumishi walikuja walipoitwa, kama walikuja kumwombea yeye ili kuweza kumsaidia, na kama walimwombea nini kilitokea ama hawakumwombea?
Yeah. Kwa muda ule wa kumwombea, kwa sababu tayari sisi tulikuwa tulishaziba kila sehemu, kwamba hata kama wakifika pale wasikumbuke maombi. Kwa hiyo hizo sehemu zote zilifungwa. Kwa hivyo fika pale walifika tu na taharuki kwa sababu ya mtu kung'atwa na kuangalia kipi kilicho mzuri kwa kufanya maombi, manake hizo sehemu zote zilifungwa. Kama endapo wangefanya maombi, manake ningekamatwa. Maana tulikuwa tunaogopa sana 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 mtu anayefanya maombi, lakini ni yule anayefanya maombi katika roho na kweli. Basi hilo zoezi likaa limeishia hapo. Nikaa nimetoka. Wakati nimetoka hapo, ile miradi tulikuwa na miradi ambayo tunasema kwamba masuala ya ufugaji, ambayo hao watu tulikuwa tunawachukua au nilikuwa nikiwachukua, nilikuwa nawafanya mizukule, na hao mizukule mimi nilikuwa nikiishi na mizukule 54 ambao nilikuwa nikiwamiliki. Ni kwa nini tulikuwa tunaishi na hao mizukule? Kwa sababu mzukule ni biashara. Manake mchawi anapoishi na mzukule, manake anafanya mzukule kuwa biashara. Lakini vile vile mzukule unamsaidia kazi mchawi. Na mzukule mmoja bei yake anauzwa milioni 10. Lakini sasa hiyo milioni 10 anayeuza huyo mzukule mmoja, ile pesa hauruhusiwi kununua kiatu wala mswaki.
Ila unaruhusiwa tu kwenda kununua vifaa kwa ajili ya kuongeza uchawi wako. Basi nikaa nimetoka hapo, nilivyotoka nikaenda nikapata mwalimu mwingine tena maeneo ya Kondoa. Nikaenda Kondoa. Sasa wakati nimekwenda Kondoa ndo nikaanza kujifunza kuhusiana na masuala ya section nzima ya wafanyabiashara, kuangusha biashara za watu na kuharibu biashara ya mtu. Nikaanza kuelekezwa namna ya kuharibu zile biashara, manake na mfumo wa kuharibu biashara na vile vile kuchukua vitu ambavyo mtu anavyofanya. Kama mtu amefanya biashara, amepata mfano, amepata pesa yake, wakati mwingine pesa inapatikana, anafanya biashara kubwa, lakini pesa inapatikana kidogo. Sasa ule mfumo ndo nikaenda kujifunza Kondoa. Wakati nimejifunza Kondoa masuala hayo, mfumo wa kuharibu hiyo biashara ni lazima kwanza uwe mbunifu wa kutengeneza majini. Majini yapo, lakini kuna majini mengine ambayo ya kutengenezwa. Unaunda jini ambalo linaenda kutengeneza madhara kwa mtu. Kwa hiyo pale Kondoa yalikuwa mafundisho hayo, ila mafundisho hayo yalikuwa kwa muda mfupi. Nilipotoka hapo ndo nikawa nimepata mwalimu mwingine tena maeneo ya Tabora. Nikaenda Tabora nikapata huyo mwalimu, nikaendelea kujifunza hapo Tabora. Sasa wakati tuko pale Tabora ndo tukawa tunajifunza kuhusiana na habari ya kufunga, yani ya kuharibu ndoa za watu. Tukawa tunajifunza kuhusiana na habari hiyo, kuhusiana na habari ya kufunga ndoa za watu au kuharibu ndoa ya mtu na masuala mazima ya kuharibu familia ya mtu. Unakuta familia kwa familia hawaelewani. Lile zoezi nikaa nimelifanya pale hapo Kondoa na nili Tabora, nikafundishwa ndani ya mwezi mmoja. Wakati sasa tumejifunza hilo zoezi hapo, nikawa nimefaulu, nikatoka nikaenda Mwanza. Nilipofika Mwanza na kwanza niliingia Shinyanga. Shinyanga tukawa tunajifunza hapo Shinyanga. Zoezi kubwa lilikuwa ni zoezi ambalo la kupata zile fuvu za mtu ambaye amezikwa. Sasa maana zile fuvu zilikuwa zina kazi. Kwa hapo ndo tukawa tunajifunza hapo Mwanza na nili Shinyanga, tukawa tunatoa zile fuvu kwenye makaburi. Naposema fuvu maana yake ni fuvu ya binadamu ambaye aliyezikwa. Hapo pote ni bado niko kwenye mafundisho.
Hebu tuambie kuhusu habari ya fuvu. Mlikuwa mnazichukua chukuaje fuvu kutoka kaburini, fuvu za watu hao mnachimba na majembe au mlikuwa mna njia gani za kuweza kuchukua yale mafuvu katika shule ambayo mlikuwa mnaifanya?
Okay. Fuvu tulikuwa tunachukua kwa mfumo mmoja ambaye mnakwenda na vifaa ambavyo ni mfumo wa jini ambalo limeundwa. Kwa hiyo unapofika pale, maana yule jini ana uwezo wa kwenda chini zaidi na kurudi juu. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuchukua kwa ule mfumo, lakini kabla ya kwenda kuchukua hilo fuvu ni lazima muende kwenye ile kaburi muangalie zile ndimi za pembeni, yale zile miti. Kuna zile miti huwa zinawekwa pembeni. Kwa hiyo mnachomoa mti huo mmoja. Sasa ule mti mnapoenda kuuchomoa ndipo jini anapoenda kupitia pale. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunachukua kwa mfumo huo. Lakini hilo zoezi likawa nimefundishwa hapo, nikaa nimelielewa, nikatoka pale ndo nikaenda Mwanza. Kwenda Mwanza, zoezi kubwa la kwanza kabisa nikaanza kujifunza, mwalimu wangu akaanza kunifundisha kuhusiana na habari ya kujigawa mara mbili au mara tatu. Kwa muda huo sasa kuna dawa ambayo ilikuwa nilipewa mimi kwenye mwili wangu. Sasa wakati nimepewa ile dawa, na hiyo dawa ndio ilimfanya mama yangu mimi kuishi kwa kipindi kirefu sana Akijua anaishi na mwanaye nyumbani, kumbe anaishi na kimvuli cha mtoto wake. Muda huo mimi niishachukuliwa, niko Mwanza. Nimefunzwa ile dawa nikawa nimeipata. Kwa hiyo naweza nikawa niko hapa, lakini vile vile na Dodoma nipo kwa sababu ya ile dawa, na ile dawa inachanganywa na kifaa kinachoitwa giza ya simba. Ile giza ya simba hata majambazi wengi wanaitumia hiyo. Ile giza ya simba unatumia hiyo, lakini unatumia unachanganyiwa na nywele za sehemu ya siri, zile ndo zinachanganywa, unaweza kupewa. Na kuna dawa zingine ni zinachanganywa, ndo nikawa nimepewa.
Inawezekana ndugu mtazamaji anaotusikiliza sasa hii hata kujua hii giza ya simba. Hii giza ya simba ni kitu gani?
Sawa. Giza ya simba ni kitu ambacho kipo kwa mnyama simba, kipo maeneo ya kiunoni. Kwa simba anapotafutwa, anapouliwa, kile kitu kinachukuliwa. Lakini vile vile kuna wakati fulani simba ukizunguka sehemu za misitu mikubwa, unakuta kuna wakati fulani kama simba anaelekea kufa, kile kidude anakicheua, anakitoa. Kwa hiyo hicho ndio kinaitwa giza ya simba. Basi tukatoka hapo, hilo zoezi nikaa nimelifanya, nimefanikisha hapo maeneo ya Mwanza. Sehemu moja ndo tukawa tumekwenda sehemu ya Musoma. Tulipokwenda Musoma ndo nikaendelea kufundishwa huko tena Musoma.
Na hebu turudi hapo. Kutoka Mwanza kwenda Musoma unakutana na mwalimu mwingine mpya.
Mwalimu mwingine tena. Unaona. Basi nimekwenda kule, maana tulikuwa tunaangalia, nilichokuwa naangalia wale walimu ambao wamezidiana wa viwango vya juu juu. Lakini walimu wote hao wanayekufundisha, waliokuwa wakinifundisha, walikuwa wananifundisha, hawafundishi vitu vyote, wanafundisha vitu vingine kama vitu vitatu wanabaki navyo. Sasa vile vitu ambavyo vitatu nilivyobakisha huko ndo nilikuwa naenda kuvitafuta kwa mwingine. Basi ndo nikatoka hapo. Nilipokwenda Musoma ndo tukaanza kujifunza na kule Musoma. Tumejifunza kule Musoma kuhusiana na masuala mazima ya uchawi wa kupotea. Maana kuna usafiri wa ungo na kuna usafiri wa kupotea. Ndio nikajifunza pale hayo masuala ya kupotea. Sasa wakati nimejifunza hapo hilo swala la kupotea, ni lazima siku ya kwanza tunaanza, wakaniambia, wakanichukua, wakanipeleka kwenye mti mkubwa ambaye wenye pango. Sasa nilipopelekwa kwenye ule mti wa pango, nimeenda kukaa pale, zikaja wakaleta mishumaa, wakaniletea mishumaa 6, wakawasha pale, wakaleta naudi 6, wakawasha pale, wakaleta na ubani, wakawa wamewasha kwenye hilo pango, ndo wakawa wanaita sasa majini. Sasa wakati wameita majini, maana mfumo wa kupotea ule mfumo unasababishiwa na jini fulani ambao lipo linayekusababisha mpaka mtu anapotea. Basi huo muda likafanyika hilo zoezi mpaka yule jini alipotokea na nikaa nimekabidhiwa. Basi nilipotoka hapo nikaangalia sehemu nyingine, mwalimu ambaye wanazidiana kete na yule kule, ndo nikatoka nikaenda Iringa. Iringa na kwenyewe nikaenda kujifunza kule Iringa. Lakini Iringa nilipoenda kujifunza nilikutana na uchawi ambao uchawi huo unasifika sana maeneo ya Kigoma, ambaye ni uchawi ule wa moto. Nikajifunza huo. Unaweza ukasafiri, yani ukapita, mtu anaona kama moto fulani unapita. Huo vile vile ni usafiri. Nikawa nimejifunza pale, nikawa nimeelewa. Sasa wakati nimeelewa ndo nikaanza sasa kuhitaji kuifanya kazi yangu mwenyewe. Masuala mazima Nilipokuwa nikibenzi sana, kama hapo nilipojifunza, nikahitaji nijifunze na kitu kingine, kwa sababu maadui zetu wakubwa walikuwa ni watu waliookoka. Sasa je, tunafanyaje ili njia ziwe nzuri? Maana tulikuwa tunaona kipindi hicho wakati sijampokea Kristo, tulikuwa tunaona kwa mtu aliyeokoka anapokaa mazingira fulani, tulikuwa tunaona anaharibu njia. Basi ndio nikaa nimepata mwalimu mwingine. Nilipopata mwalimu mwingine wa mwisho kabisa ambaye yeye anapatikana Singida, ndio nikaenda pale, akawa amenifundisha. Wakati amenifundisha akamaliza, nikatoka pale, ndio nikapewa zoezi sasa la kushindana na wachawi wote ambako mimi nimepitia. Haya mashindano yakaja kushindana kwa usafiri, yani kupaa kwa ungo. Mnatumia dakika 15 kwenda mkoa mpaka mkoa. Basi hiyo safari, hayo mashindano ndo yakaja kuniinua kuwa mimi mshindi katika hii mikoa yote ambayo mimi nimejifunza. Na hayo mashindano ndo yakaja kuniinua mpaka mimi nikateuliwa kuwa bodyguard wa chifu mkuu wa kichawi ambaye alikuwa akiongoza section ya kichawi. Nikaa nimeshinda, nikaonekana ni mshindi mpaka kufikia kiwango cha kuwa bodyguard wa chifu mkuu.
Msikilizaji wetu anaweza msikilizaji mtazamaji anaweza akatamani kujua huyu chifu huyu alikuwa anaishi wapi, labda unamtambua kwa majina ama ni mtu ambaye alikuwa umtambui kwa majina labda?
Sawa. Huyu chifu mkuu ambaye tunasema chifu mkuu wa uchawi alikuwa ni kiongozi wetu katika sehemu ya uchawi, na ndio nilikuwa naye mimi. Anapotaka kwenda kupumzika mimi niko naye, anapohitaji kufanya jambo fulani mimi nipo naye. Kwa majina ninamfahamu na yuko na alikuwa akipatikana sehemu moja wanaita hapo Mang'ola, ndo alikuwa
Mang'ola Arusha.
ya Arusha, ndo yuko pale. Lakini kwa jina lake alikuwa anaitwa Agwi huyo chifu, na hilo jina la Agwi, hilo jina amepewa na kabila la Wambulu. Sasa huyo ndo alikuwa na chifu mkuu ambaye alikuwa akituongoza sisi, na mpaka mimi nafikia kupewa wenyekiti wa kanda ya Afrika Mashariki ya uchawi. Kiapo kilianza kwake, manake yeye ndo aliyetoa taarifa kwamba huyu anatufaa kutuongoza. Basi ndo nikawa hivyo. Lakini kwenye hayo mashindano, ndugu mpendwa, ndo huwa yanatokea sana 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 mauaji, kwa sababu vile vyombo vinahitaji mafuta. Sasa vinavyohitaji mafuta pale kuna kuua, kuna kufanya juu chini ili mtu apate mafuta. Maana mchawi haendi sheli kama wewe mwenye gari au mwenye pikipiki unavyokwenda sheli kwenda kujaza mafuta. Basi hilo zoezi nikawa nimefanikisha, nilipolifanikisha hilo zoezi likawa limeenda vizuri. Ikaja kwenye ubunifu sasa wa kutengeneza, wa kubuni vifaa ambavyo vinaweza kusaidia hata watu wengine wakaweza kuvitumia. Tukaingia kwenye ubunifu, tulikuwa watu 30 kwenye masuala ya ubunifu wa kubuni vifaa vya uchawi sasa. Nikawa nimebuni kutengeneza kitu kinachoitwa makata, tofauti na jina na jini makata. Kuna kitu kilikuwa kinaitwa makata, ambayo hiyo makata tulikuwa tumeiweka, kwani nimeiplani kwa mfumo wa vyupa 35 vilikuwepo pale. Alafu kuna viwembe viko mule na kuna vifaa vingi sana vilikuwepo mule, ambavyo hivyo vitu ndio nikawa nimevibuni wakati nikiwa kule. Ni tofauti na jini makata, yenyewe tuliita makata. Basi likaja Zoezi moja sasa ambayo tukaenda kujifunza tena hapo Mang'ola, ambalo hilo zoezi ni zoezi zima kwa ajili ya kuua makanisa.